Maombi inafanya familia kukaa pamoja. Mna fix wakati asubuhi na jioni, you fix time, mahali nyote wawili mutashiriki, baba na mama kuongoza, na watoto wanashirikishwa, kama ni wakubwa nao wanashirikishwa katika maombi. Hiyo inaitwa pillar ya namba 1, ambayo ni pillar ya maana ambayo inasaidia nyumba kusimama. Before leaving the house for work, all family should be called together, and the father or the mother, in the absence of the father, should plead with God to keep them through the day. Hiyo ni Child Guidance, kitabu kinaitwa Child Guidance, ukurasa wa 519 mpaka 522. Kabla hamjaondoka, baba au mama, ikiwa baba hayuko, iteni watoto muwaombee baraka. Ayub alitoa kafara, Ayub alitoa sadaka kwa watoto wake kila wakati, alikuwa anawaombea ili watoto wako wasiharibike na watoto wako walindwe, waweke mbele za Bwana katika maombi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kwa hiyo pia nimaliza kwa kusema alikuwako mama mmoja. Mama huyo alikuwa na mume mlevi, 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 mlevi kabisa kupindukia. Alikuwa mume wa fujo, na akifika nyumbani anatapika, anatapika huko na kuuliza watoto, maana mwanaume akinywa pombe anakuwa mjinga. Anageukia mtoto wake huyo, anamuuliza unanijua mimi? Anauliza unanijua mimi? Anauliza kila katoto unanijua mimi? Kawaida ya wazee wakisha kunywa hiyo hauwezi jua, maana ulikuwa hujakunywa, labda umeshawakunywa. Tutoto twenyewe tule tulizoea na kujua baba yao akishakunywa anakaa mjinga. Kwa hivyo alikuwa mara na hiyo yote unakuta anatapika huko, na alikuwa anazoea kumpiga mke wake sana. Na siku moja alimpiga mke wake, na ilikuwa siku ya Sabato, akampiga akavunja damu. Mke wake alijaribu kuvumilia, lakini mzee akamwambia, leo nisikupate hapa, nikikupata hapa jioni ninakuua. Uende na uende kabisa, beba hizi ndoto zako zote mwende nazo. Na alimchapa akamrarulia nguo, akamvunja, akampiga akavunja damu. Na ajabu ni kwamba mama alishindwa, alijua hataenda mahali, hakwenda kanisani. Wakristo wanajua amekuwa akipigwa akiteswa. Wamama wakaja kumwona mchana, akawaeleza hadithi yote vile ilivyokuwa, na yeye yako hapo amejaribu tu kujipa moyo, na akasema, nimeambiwa nikikutwa jioni nitauawa. Kwa hivyo nyinyi mkisikia siko, mjue kwamba mume wangu ndiye ameniua. Akakaa na wale walienda na walimletea chakula, wakaomba na wakaenda. Halafu akaa na watoto wake, anaimba nyimbo, anawasomea Biblia. Kufika saa 3 ya usiku akasikia kamzee huko kwa geti kanakuja kanapiga kelele kakiimba. Wazee wa mashambani wako na hiyo tabia, sio nyinyi wa town. Na kwetu walikuwa na hiyo tabia ya kuzoea kutembea wakiimba. Uzuri siku hizi hakuna mzee anatembea akiimba usiku, maana nao wezi walijitolea kuwapatia adabu. Kwa hivyo mtu akienda anatembea akinyamaza peke yake, maana ukiimba huko utapatwa na ile kichapo utapata, hutaimba siku nyingine. Kwa hivyo watu wanaenda polepole wakinyamaza. Kalipofika pale kwa geti kakaanza kuimba, kakipiga kelele. Mama aliposikia ndio hao, ndio yeye, akaita watoto wake, kawaambia njooni, njooni wote, akawaambia tupige magoti. Tutoto tukapiga magoti hapo. Alafu mama akaanza kuomba, anaomba polepole akisikiza vile yule anakuja. Aliposikia mzee amegonga mlango, maana habishi ni kugonga, akasikia amegonga na yeye anaendelea kuomba. Akaongeza sauti akasema, Mungu nashukuru kwamba ulinipatia mume mzuri, mume ambaye anatupenda, ananipenda na anapenda watoto wangu. Mahali alipo Mungu muongoze aje salama. Na ujue alishaingia, yuko hapo, na amekuta watoto wamepiga magoti na mzee mama amepiga magoti, yeye akasimama kushangaa ni nini inaendelea. Akasema, mume wangu maana ananipenda na mimi ninampenda, utunze, umtunze, umelete salama.
Salama, atukute tukiwa salama. Tunamuombea na watoto wangu, maana tunampenda. Kamzee kenyewe kakiwa kamesimama hapa, kakasikiza hayo maneno, hatu wananipenda. Si huyu ndio yule nilimweleza nisimpate hapa, na anasema ananipenda na mimi nampenda. Kamzee kakasimama kando, na mama anajua ako hapo, anasikiza vile kana kanyaga, akaongeza maneno, akamhubiri vile alivyo, na akaeleza. Kumaliza akasema ni kwa jina la Baba Mungu, jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu, amina. Tutoto tukasema amina. Kuamka, na mama anajua ako hapo nyuma yake, anangojea asikie kama atagongwa. Halafu tutoto tukaamuka kuangalia kwa dadi, dadi tumekuombea. Halafu tunakuja kwa dadi, tumekuombea. Mama akaamuka akamuza, ala, ulikuja saa ngapi?